Aliweza kuvuna.
He harvested
Alivuna.
Hundredfolds,
Alivuna mara 100
for God blessed him.
kwa sababu Mungu alimubariki.
The Bible concludes there by saying, "For God blessed him."
Biblia inamalizia kwa kusema kwa sababu Mungu alimpenda.
Because those who plant even difficult times,
Kwa sababu wale ambao wanapanda hata katika ile hali ngumu, haleluya,
hallelujah, they shall reap.
lazima watavuna.
And that's why the Bible says, "Seek the kingdom of God first
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba utafuteni ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa.
and his righteousness, and others shall be added to you." When you harvest,
Wakati unavuna,
store up in heaven
vuna na uweke katika ghala za mbinguni kwa kutenda mema,
by doing good, working towards godly goals,
kufanya kulingana na matarajio ya Mungu, kwa sababu Mungu anaona.
but not sins. Na isiwe dhambi.
Na isiwe dhambi.
Haleluya. Mara mingine tukivuna hatumkumbuki Mungu.
Mahinda mangĩ twagetha tũtiririkanaga Ngai.
It is good when you have reaped a good harvest or even little harvest.
Nĩ wega wagetha nyingĩ kana nini, ũkaririkana kũiga makũmbĩ ma matu-inĩ na ũndũ wa gwĩka wega.
You store up in heaven by doing good. Don't be involved in doing sins and following the lust of the flesh.
Ndũkae kwĩingĩria na maũndũ ma gwĩka mehia na gũbuata thuti cia mwĩrĩ.
More and more you do good,
Zaidi na zaidi utende mema,
that's when you reap more and more.
Hivyo ndivyo tu utavuna zaidi na zaidi, na kile ambacho unapanda utaweza kukivuna.
And what you sow, you shall reap. Hallelujah, dear ones.
Haleluya!
Let us give Jesus a mighty hand.
Tumpe Bwana makofi mazuri.
Hallelujah, dear ones.
Haleluya, amen.
Amen. The Bible in the book of Psalms 126 verse 5.
Zaburi 126, 25, 26.
Psalms chapter number 126 verse 5.
Zaburi 126 mstari wa 5.
Hiyo ndio ninaenda kumalizia nayo, tusomewe kwa haraka.
Amen.
Zaburi 126 verse 5
Amen.
na 6.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu anakwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Hallelujah.
Amen.
Yes, Psalms 126, Psalms chapter 126, verse 5 and 6. The Bible says, "Those who sow with tears will reap with songs of joy. Those who go out weeping, carrying seed to sow, will return with songs of joy, carrying sheaves with them." Dear ones,
Wapendwa,
suffering
mateso
and all the efforts you make
na zile nguvu zote ambazo utaweka hapo wakati unapanda, Mungu anaangalia.
when sowing, God is looking at you. Hallelujah.
Haleluya.
Suffering and touring and all the efforts.
Kuteseka na nini na nguvu zote ambazo unaweka.
That's why the Bible says those who sows with tears will reap with songs of joy.
Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wale walipanda kwa kilio watavuna kwa kelele za shangwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Dear ones, don't wait when you have plenty.
Wapendwa,
That's when you give to the Lord.
Usiseme ati nangojea wakati nitakuwa na nyingi ndio utamtolea Mungu.
Don't say that when you shall have more than enough, that's when you help the poor.
Usiseme ya kwamba wakati nitakuwa na nyingi zaidi zimebaki ndio nitasaidia maskini,
Because the Satan will use that
kwa sababu shetani atatumia hiyo
and all over your life
na katika maisha yako yote
will you come to the end
utakuja mwisho, utafikia mwisho bila kumtumikia Mungu, utakulia na kulia siku baada ya nyingine.
without serving God. With crying and outcry day by day. That's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema, haleluya,
Hallelujah. Those who sow with tears
wale ambao walipanda kwa machozi
will reap with the songs of joy.
watavuna kwa kelele.
Jipeane.
Serving God
Kutumikia Mungu ni hali ya kung'ang'ana.
is a violence. Serving God is a matter of denying yourself.
Kutumikia Mungu ni jambo la kujikana wewe mwenyewe, kumfuata Kristo, Kubeba msalaba.
Following Christ, carrying the cross. So allow yourself to be used by God
Kubali wewe utumikiwe na Mungu
in season and out of season.
wakati wake na wakati ambao sio unastahili, hata wakati haufanyi kazi, fanya jambo, panda,
Even when you are not working, do something. Sow. Plant something.
panda kitu,
Even in difficult situation.
hata katika hali ngumu.
By doing that, you shall reap in a good time
Kwa kufanya hivyo utavuna wakati ambao ni mzuri, kama hautakufa moyo.
if you shall not give up. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Dear ones, you must sow.
Wapendwa, lazima upande.
When you are not sowing, you are saying you don't have.
Wakati haupandi, unasema hauna,
You are saying it is not the season to sow.
unasema sio wakati wa kupanda.
You are sowing in the flesh.
Unapanda katika mwili, kwa sababu kwa Mungu kuna mambo mawili, kuna kupanda katika mwili na kuna kupanda katika roho.
Because in God, there are two ways. Sowing in spirit and sowing in the flesh. There is no that you are not sowing.
Hakuna wakati ambapo haupandi.
That tree,
Ule mti
it is like a somebody that is not sowing.
ni kama mtu, ni mtu ambaye hapandi, na anasema sio wakati wa kupanda.
And he is saying, it is not season of sowing. That tree that was cursed,
Ule mti ambao uliolaaniwa,
because Jesus was hungry and he wanted to find fruit from it, he found it had none.
kwa sababu Yesu alikuwa na njaa na akaenda kutafuta matunda, akakuta hauna matunda, Ulikuwa tu na majani mabichi.
It was in leaf. The reason that it gave,
Sababu ambayo ilipeana haikukuwa wakati wa matunda.
it was not season of the leaf of the figs. Hallelujah.
Haleluya.
It was not season of figs.
Haikuwa wakati wa tini.
That is the reason people are saying at now, I cannot do this for God because the economy.
Hiyo ndio sababu watu wanapeana hata sasa, siwezi fanya hivi kwa Mungu kwa sababu economy iko hivi, siwezi kuja kanisani,
I cannot come to church. I have to find something so the children to eat.
lazima nitafute kitu ndio watoto wakule.
I can't, today I will not afford to come
Siku ya leo sitaweza kukuja,
because I am held up in something that I am doing.
nimefungwa na kitu ambacho ninachokifanya.
Those reasons, you are sowing in the flesh.
Hizo sababu unapanda katika mwili,
And finally, you reap destructions.
na zaidi mama, mwisho wake utavuna uharibifu, kwa sababu utavuna kwa kulia, kwa kukosa.
Because you live in crying, in lacking. You are weary in doing good.
Wewe unazimia kwa kutenda mema.
Hallelujah. You are not catching up
Haleluya. Wewe hauambatani na ufalme.
with the kingdom. Because the Bible says, from the days of John the Baptist
Maana Biblia inasema kutoka siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu ni wa kung'ang'ania, na wale ambao wanang'ang'ania hao ndio watakaouteka, wataushika kwa nguvu.
till now, the kingdom of God suffered violence, and the violent men laid it on hold. They take it by force. So it is a matter of taking it by force.
Ni jambo la kuuteka kwa nguvu.
It is a matter of saying enough is enough for my flesh.
Ni jambo la kusema imetosha, imetosha.
You start planting in spirit.
Unaanza kupanda katika roho.
And that's what the Bible says in the book of Deuteronomy, chapter 30, verse number 19.
Ndio maana Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 30:19,
God has put before you
Mungu ameweka mbele zako
death and life,
kifo na uzima,
blessings and curse.
baraka na laana.
Hallelujah.
Haleluya.
And God has given you freedom of choice.
Na Mungu amekupea uhuru wa kuamua.
What God has given you in this world is freedom of choice.
Kile ambacho Mungu amekupea katika dunia hii ni uhuru wa kuchagua.
God will not interfere with what you choose.
Mungu hataingililia hapo na kile ambacho wewe utachagua.
He has told you in front of you is life and death.
Amekuambia mbele yako kuna uzima na kuna kifo, kuna baraka na kuna laana.
There is blessings and curses. But he has given you an
Amekupea Chagua uzima,
so that it will be well with you,
kwa sababu itakuwa heri na wewe na kizazi chako.
with your generation. Hallelujah.
Amen.
Because if you choose curse,
Kwa sababu ukichagua laana
it will be bad with you,
itakuwa vibaya kwako pamoja na kizazi chako.
with your generation. That's why you see their generation keep on coming
Ndio maana unaona kizazi kinazidi kukuja katika kizazi chako.
on your lineage, at your lineage. You see there are people who are not well
Unakuta kuna watu ambao sio wazuri
or not well able.
ama hawajiwezi,
Because our ancestors
kwa sababu mababu zetu
are the platform,
wao ndio jukwaa, haleluya, ya kile ambacho sisi tuko siku ya leo.
hallelujah, of what we are today. And that's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema,
Paul is saying, I am persuaded, I am reminded of your sincere faith
ninasawishika, ninakumbushwa imani yako ya kiukweli
that first was with your grandmother Lois
ambayo kwanza ilikuwa na nyanya yako Lois
and your mother Eunice.
pamoja na mama yako Eunice, na sasa nashawishika inaishi ndani yako Timotheo.
And now I am persuaded it is still living in you. Fan into flame.
Chochea hiyo moto, haleluya.
Hallelujah. The gift that is in you,
Kipawa ambacho kiko ndani yako, ili ambacho umepokea katika hali ya kuwekelewa mikono.
which you have received by laying my hand. Hallelujah, dear.
Haleluya.
It is a matter of inheriting.
Ni jambo la kurithi.
Hallelujah.
Haleluya.
It is a matter when you do good, you reap.
Wakati unatenda mema unavuna,
And the people around you, they shall reap.
na watu ambao wako karibu na wewe watavuna.
Your children shall reap.
Watoto wako watavuna.
If you are a good person,
Kama wewe ni mtu mzuri utavuna mambo mazuri.
yeah, you reap good thing. There is a widow in the book of Kings. Bwana apewe sifa. Hallelujah. In the book of Kings.
Kuna widow, kuna mjane.
Hallelujah. The Bible says,
Amen. Biblia inasema
yule mtu alikufa na alikuwa nabii.
mũndũ ũrĩa wakuire na arĩ mũnabii.
Hallelujah.
Haleluya.
Na Biblia inasema ya kwamba
Na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ,
alienda akatetea Elisha.
athire kwĩ Elisha.
Hallelujah.
Amen.
I think it is Second Kings 4.
Nĩ Athamaki wa kerĩ 4.
Is it Second Kings chapter 4?
Athamaki wa kerĩ.
4. The Bible says huyo mama akaenda akalilia Elisha.
Mũtumia ũcio agĩthiĩ akĩrĩrĩra Elisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Akamwambia mume wangu alikuwa mmoja wa manabii.
Akĩmwĩra mũthuri wakwa arĩ ũmwe wa anabii.
Hallelujah. Na alikuwa na deni, aliacha deni.
Amen. Na nginya nĩatigire thirĩ na ciana nĩ gũtahwo iratahwo,
Na watoto walikuwa wanashotwa. Lakini kwa sababu mume wake had sown a good seed
no nĩ tondũ mũthuri wake nĩahandĩte mbegũ njega
that moved the heart of God,
ambayo iligusa moyo wa Mungu.
ilibidi Elisha
Gwakinyire nginya Elisha
akamwambia sasa enda tafuta nini?
akĩmwĩra thiĩ wethe ndigithũ.
Hallelujah.
Haleluya.
Na debe. Hallelujah. Kutoka kwa majirani hata sio zote utapata.
Ndigithũ thiĩ ũhoe itũũra rĩothe,
Na akamuujiza ukafanyika.
nakĩo kĩama gĩgĩkĩka,
Maana mahali aliweka tule tumafuta na kuguzisha zile mikebe ingine na madramu zilijaa zote, mpaka akaenda akalipa madeni.
tondũ harĩa ekĩrire tũmaguta tũu na akĩhutithia mĩkebe ĩrĩa ĩngĩ, ciaihũrire ciothe. Akĩthiĩ akĩrĩha thirĩ mathirĩ.
Haleluya. Na akawa tajiri.
Haleluya. Na akĩtonga.
Bwana asifiwe sana.
Arogocwo Mwathani.
Ni kwa sababu ya ile mbegu iliyokuwa imepandwa na mume wake, kwa kuwa alikuwa mmoja wa manabii.
Nĩ tondũ wa mbegũ ĩrĩa yahandĩtwo nĩ mũthuri wake, nĩ tondũ arĩ ũmwe wa anabii.
Watoto wangu watakulia mema ambayo ninafanya.
Ciana ciakwa nĩ ikarĩrĩra maũndũ mega marĩa njĩkaga, nĩ tondũ
Ni kwa sababu ukipanda katika the field of God, it multiply.
wona wahanda mũgũnda-inĩ wa Ngai nĩ huwa inapiga inaongezewa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Na inafika kwa watu wengi mpaka kwenye generation.
Na igakinyĩrĩra andũ arĩa angĩ nginya kũrĩ rũciaro katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. What I want to tell you, dear one, what you shall sow, you shall reap.
Nataka niwaambie aje mapendwa, kile ambacho unapanda utavuna.
If you take God for granted, it will be bad with you.
Ukichukua tu Mungu virahisi, itakuwa vibaya kwako,
This will work out badly with you.
mambo yatakuwa mabaya kwako, lakini ukipanda itakuwa vizuri kwako, hata kwa watoto wako Hata vizazi vijavyo.
But if you sow, it will be well with you, even your children and the generation to come. I am almost to complete, dear ones.
Namalizia sasa,
Now I am in the summary.
ni kumalizia.
Hallelujah.
Haleluya.
I know now I am out of time because it is
Saa 7 na 17.
17 minutes past 1.
Dakika 11
Please, I am late with 17 minutes.
nimechelewa na dakika 17.
Forgive me, dear ones.
Amen.
It is because the Holy Spirit wants your life to change.
Roho Mtakatifu anataka maisha yako yabadilike.
That's why I can feel the flames of fire in me.
Ndio maana nasikia kuchomwa na Roho ndani yangu.
I don't want to stop it.
Sitaki kumalizia.
I want to complete it.
Nataka kumalizia hivi.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
So, dear ones, I am almost wide up.
Wapendwa, nikumaliza na maliza.
Please forgive me.
Amen.
I want to tell you to the summary.
Nataka kuwaambia kumalizia,
What you sow,
kile ambacho unapanda
you shall reap.
utavuna.
And it is not you alone, with the people around you,
Sio wewe tu, watu wako karibu na wewe, hata kizazi chako.
even your generation. What you do today,
Kile ambacho unafanya leo
you will see it tomorrow.
utakipata kesho.
It doesn't matter the situation.
Haijalishi hali ilivyo.
You cannot give reason it is economy, it is dry.
Hauwezi peana visababu ya kwamba ni uchumi ama majaribu.
Do your work.
Fanya kazi yako.
Do anything possible.
Fanya vile uwezavyo.
You do something that is good.
Fanya jambo ile ambacho ni nzuri.
Don't become weary.
Usichoke, usizimie.
Even tomorrow, do it.
Hata kesho tenda.
Even the next day, do it.
Hata siku hiyo nyingine fanya.
Don't become weary.
Usizimie.
Because in due time,
Kwa sababu wakati ambao unaofaa utaweza kuvuna
you shall reap it. If you will not give up.
kama hautazimia.
Hallelujah.
Hallelujah.
We have people who are giving up.
Kuna watu ambao wanazimia.
We have people who are quitting because they have become weary.
Kuna watu ambao wanakufa moyo kwa sababu wamechoka.
But instead of reaping now good, instead of reaping good things,
Badala ya kuvuna mambo mazuri, watavuna kuharibika.
they will reap misery. Because they will reap also destruction.
Watavuna uharibifu
Because they had given up.
kwa sababu wamezimia moyo, wameondokea.
They have quit. But today, I want to tell you, don't quit.
Lakini siku ya leo nawaambia msiondokee, lakini endelea kufanya mema.
Purpose doing good. Don't focus much on economy, on this that are happening.
Usiangalie sana uchumi na mambo ambayo yanatendeka.
Do good to the kingdom of God.
Fanya mema kwa ufalme wa Mungu.
Do good to the people around you.
Fanya mema kwa watu walio karibu na wewe.
Sacrifice anything that you have. Utakuwa unajaribu kutoka kwenye madeni, hautoki. Ni kwa sababu wewe haupandi. Wewe ni mtu wa kulia. Unaangalia mwili, unaona ukitoa hutapata unga jioni, hutapata kusomesha watoto. Kwa hivyo utakaa na madeni. Vunja hiyo madeni kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kupitia kwa kupanda mbegu ya kufanya mema. Wakati wote, in season and out of season, you are supposed to sow. Because in God there are two ways of sowing, in spirit and in flesh. When you are not sowing in the spirit, you are sowing in the flesh. Hallelujah. Mungu atuhurumie. Hata wakati unaona kama haupandi, bado unapanda laziness, idleness. Unakaa na kulia haukosi. Yaani unasema hauna, unapanda hiyo mbegu ya kusema hauna, na hiyo ndio utavuna wakati wote wa maisha yako. Hauna kwa sababu ulipanda mbegu ya kusema hauna, na kile ambacho unapanda ndicho utakachovuna. Ambia Mungu, declare from today forthwith ya kwamba nitamtolea Mungu, nitafanya mema, nitasaidia wengi, nitakuwa mtu mzuri wa ufalme wa Mungu, haijalishi hali, kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, Jehovah God. Madeni yanaenda kuvunjika in the name of Jesus Christ. Stagnation inaweza kuondolewa, delays zinaweza kuondolewa in the name of Jesus. Thank you, Jehovah God. You are worthy, you are mighty Jesus. You are our Lord. Christ, we praise you. We worship you. You gave yourself so that We may live in the name of Jesus. We worship you, God. We thank you, God. You gave your only Son, Jesus, your begotten Son, so that the world may not perish, but have eternal life. You are a giver, God. You are a giver, God. We want us to be givers, doing good things in the name of Jesus, serving one another with love in the name of Jesus. Thank you, Jehovah God. We honor your holy name. Thank you, Father. Baba, naomba kwa sababu ya wanao hawa, wavike na nguvu zako, neno hilo likakae katika mioyoni mwao. Ni mbegu imepandwa ikazae mara mingi kwa ajili ya utukufu na heshima ya jina lako. Wale walio na shida, kutana na shida zao. Wale walio na mahitaji wapokee uwezo wa neno lako, kile ambacho unahitaji wakapokee kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye hasikii vizuri, natangaza uponyaji in the name of Jesus. In the name of Jesus. Gusa mahali ambapo wewe unasikia vibaya, natangaza uponyaji kwako. Nguvu za Mungu katika mwili wako, nguvu za Mungu zikatembee, kama vile maandiko yanasema, by his wounds we have been healed. Be healed in the name of Jesus Christ. Receive your healing in Jesus' name. Receive anything that you need. Receive now in Jesus' name. Thank you, Jehovah God, for answering our prayers. Wale ambao hawakuja, popote walipo, ninawabariki kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba ukawape nafasi ya kuja tena. Nao hawa ambao walifika leo, nawabariki katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukawatendee mema, wapande na wavune kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu Bwana wa majeshi, wavune mambo mazuri na utele wa baraka zako. Naomba kwa sababu ya huyo ndugu ambaye ni mgonjwa, Baba, ninatuma neno lako kwa Jehova, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Baba, angalia hiyo mifupa yake, angalia Mungu Bwana wa majeshi, hata nyama ambazo zimeumia na mifupa ya kichwa, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu. Receive the healing of God popote alipo kwa jina la Yesu, akapokea uponyaji. Mungu, ninaomba kwa uwezo wa neno lako, kama vile maandiko yanasema, ulituma neno lako, nalo neno lako likaponya na likatoa wengi kwenye uharibifu. You sent your word and healed and delivered your people from destructions. Twatuma hilo neno la uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya nchi yetu, tuiombea amani, ewe Mungu. Mungu tuhurumie, tusaidie ewe Bwana. Tuomba ukazidi kubariki nchi yetu kwa mvua na baraka, ewe Bwana, na uwezo wa neno lako ukatembee kila mahali. Mungu, twakuomba na twakusihi, wewe ni mwenye rehema, bariki nchi yetu Baba, saidia uongozi wa nchi hii, tusaidie sote ewe Bwana. Tuomba upendo na umoja, tuomba nguvu zako zikatembee kila mahali. Wale ambao wameumia, twatangaza uponyaji in the name of Jesus Christ. Wale ambao wanalia, Baba, ninaomba ukawapanguze machozi yao, ukawafariji. Wale ambao hawana chakula, Mungu naomba ukawape chakula. Wale ambao ni wagonjwa wakapokea uponyaji popote walipo mahospitalini. Wale ambao wako gerezani, Mungu ninaomba ukawatembelee kwa uwezo wa kuwaokoa kwa jina la Yesu Kristo na ukuwahurumia. Twatangaza neema yako na wema wako tunapotoka na ule mlango. Naomba Bwana ukatupee wiki njema, wiki ya baraka. Tunapoenda kutafuta Mungu ukatupee. Naomba tukutane tena kwenye ibada kama hii Na tutakushukuru na hata kuliinua jina lako, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Thank you. Thank you. May God bless you, dear ones. Ni saa 7:30. Mungu atuhurumie sana. Mungu awabariki wapendwa. Samahani sana kwa kuwachelewesha kidogo.